Hivi sasa tutasikiliza nasaha za mashekhe zetu, na msemaji wetu wa kwanza huyu atakuwa anatokea upande wa familia, na msemaji wetu wa pili atakuwa anatokea upande wa watu ambao walijuana na huyu mzee wetu. Alafu nasaha za tatu kabla ya kumkaribisha shekhe wa wilaya itakuwa ni nasaha za shekhe wetu mwenyeji ambaye ni shekhe wa kata hii ya Zingiziwa. Hivi sasa nimkaribishe al-Ustadh Omar Abubakar kwa ajili ya nasaha akitokea katika upande wa familia, na baada ya hapo nitamkaribisha baba yetu mzee wetu Sheikh Hamid ambaye ni katika wazee waliokuwa maeneo ya Vingunguti miaka hiyo, katika marafiki wakubwa wa marehemu shekhe wetu Sheikh Malaika, lakini pia ni katika watu ambao walifahamiana na mzee huyu mzee Othman Omar Madenge. Sheikh Omar, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kisimamo hiki ni kwa niaba ya familia kukumbushana yale ambayo tumeshayafahamu. Huwezi ukakumbushwa jambo ambalo hulijui. Ukikumbushwa ni wazi kwamba hilo jambo unalijua, tunakukumbusha tu. Wanasema wenye kusema ma summiya al-insanu illa bikathrati nisyan. Kwa hiyo tupo kwenye ukumbusho, na ilivyotangulizwa katika utambulisho kwamba nami ni katika mashekhe, nadhani hali wanasema wenyewe lisanul hali inaonyesha kwamba huyu ima itakuwa ni shekhe tu kwa sababu hiyo, lakini si katika mashekhe hakika. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa katika jambo zima la ufunguzi wa msikiti, lakini pia vile vile tumekusanyika hapa kuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Swala la msikiti au kujengwa kwa msikiti ni jambo zuri, lakini kuimarishwa msikiti jambo lingine nalo. Ukisemwa msikiti, ina maana kwamba kuna vigezo vyote vile ambavyo vinavyohitajika ili uitwe msikiti vimekamilika. Kinyume na hivyo itakuwa huo si msikiti, bali wenyewe wanauita musalla. Miongoni mwa vigezo ambavyo vinapelekea jengo hili kuitwa msikiti, kwanza wale wanaomiliki au wanaomiliki hilo eneo walitoe wakfu, walitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi Waislamu hatuna shaka sana tukisema hili jengo limetolewa lillah fi sabilillah, hapana shaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wapo juu ya sharti zao au utaratibu wao. Tukishasema tumelitoa wakfu, maana kwamba tumelitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hapo tutawakabidhi hao Waislamu, litatoka katika milki ya familia, litakuwa chini ya milki ya nani? Ya Waislamu. Katika hao Waislamu wataweka utaratibu wao ambao ima kama kutakuwa kuna imamu, kuna mwenyekiti, kuna nani, kuna nani, kuna nani, hayo ndiyo yatakayokuwa yamezingatiwa. Kama familia tutakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kuimarisha huo msikiti. Miongoni mwa yanayouimarisha msikiti, ikiwezekana kuwawezesha watakaokuwa wanaendesha kama uwezo upo, kusimamia swala zima la madaris kwa watoto na watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu panaposomwa msikiti ndipo unapokuwa hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ilmu hayatul islam wa imadul iman, elimu ndiyo uhai wa Uislamu na ndiyo muhimili, ndiyo nguzo kuu ya imani. Msikiti usioswaliwa au watu wake wasiojua ibada hiyo ya swala, hata msikiti kuna hatari watu wakaja wakafuga mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu si hawajui thamani, hawajui msikiti ni nini. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo tutashirikiana na Waislamu ni kuhakikisha wote kwa pamoja tunaimarisha jengo hili la msikiti, na msikiti huo unatoa huduma zile ambazo zinazohitajika. Jengo hili lisiwe ni sehemu ya majuto, na jengo hili lisiwe ni sehemu ya vurugu.